Ebana, siku ya juzi hapa kulikuwa kuna mechi ambayo ilisubiriwa na kila mmoja, na mechi hii ilikuwa kati ya Simba na Yanga, na kwa bahati nzuri au mbaya Yanga wakawa wameshinda kwa magoli 2 na Simba ikatoka kwa 0 kabisa. Sasa kila mmoja alikuwa anaongea yake huko mtandaoni. Tumeona viongozi wa Yanga walivyofurahia na vitu kama hivyo. Kuna video mbalimbali aliposti Ally Kamwe akifurahia na ishu kama hizo. Kiukweli ilikuwa ni kama aibu kubwa sana kwa Simba, na wana Simba walikuwa ni of course ni watu ambao wamekatishwa kabisa tamaa na timu ya Simba. Lakini pia kuna video mbalimbali ambazo tumeona wana Simba wakilalamika na mambo kama hayo. Sasa kuna jambo ambalo Alikiba amelifanya, na Alikiba amechukua maamuzi hayo baada ya siku moja tu baada ya mechi hiyo kufanyika, na moja kwa moja leo hii Alikiba ameamua kufunguka na kuongea maneno haya hapa. Unajua Alikiba zamani inasemekana kwamba alikuwa ni Yanga na baada ya kutoka Yanga ndo akahamia Simba, lakini kuna mashabiki hadi leo hii wanahisi kwamba pengine Alikiba bado yupo Yanga, lakini ni ile hali tu ya biashara, ndio maana ndio sababu ambayo imepelekea hadi leo hii Alikiba kuwa Simba, lakini kutoka moyoni Alikiba yupo Yanga. Hivyo kuna wengine walihisi kwamba Alikiba amefurahia magoli haya ya Yanga kwa Simba. Sasa leo hii Alikiba ameandika maneno yafuatayo. Ameposti picha ya hii hapa ambayo inaonyesha kivuli chake, lakini kuna maneno ambayo Alikiba ameandika. Amesema, wana Simba, hakuna haja ya kutia huruma, tusiinamishe vichwa chini, bali tuendelee kupambana. Mimi ni shabiki namba 1 wa Simba. Hilo ndio jambo ambalo Alikiba ameweza kuandika kupitia Instagram, lakini pale chini kwenye comment watu wengi wanasema Alikiba ni bora tu urudi Yanga, uhamie Yanga, kwa sababu sisi tunafahamu kabisa kwamba wewe ni timu Yanga, ila tu unajidai uko Simba kwa sababu ya maslahi na vitu kama hivyo, lakini ni bora tu urudi Yanga na vitu kama hivyo. Hivyo kuna baadhi ya mashabiki pale chini moja kwa moja wamemlalamikia sana Alikiba kwamba ni mnafiki na vitu kama hivyo. Basi nikasema hapana, jambo hili nikuletee hapo, na hisi kweli Alikiba hapa amemaanisha haya maneno ambayo ameongea kwamba wana Simba tusikate tamaa, tuendelee kupambana. Kuna siku tu tuendelee kupambana na vitu kama hivyo. Asante sana mtangazaji, naitwa Hansi na hii hapa ni channel yako pendwa na kuletea habari na story mbalimbali. Usisahau kusubscribe na kuminya alama kengele.